Bila ya kuwa na mitaji imara, uwekezaji imara hautopatikana. Kwa hiyo la kwanza, taasisi za kifedha na wadau lazima wajipange, wawe imara katika uwekezaji wa mitaji, uwekezaji wa fedha. Lakini jambo la pili, ili kilimo cha kahawa kiendelee, hakuna namna tusiboreshe hii bei ambayo itamnufaisha mkulima. Tukiwa na bei imara, bei ambayo itaondoa malalamiko, bei ambayo itaondoa magendo, tafsiri yake mkulima hatolalamika, mkulima ataona kuna haja na hoja ya kuendelea kulima kilimo cha kahawa. Lakini kama bei haiko imara, tutaendelea kuimarisha vyombo vyetu vya dola ili kupambana na magendo, kwa sababu wenzetu wa nchi jirani wamejiimarisha kwenye bei, na ndio maana wanashindana na wanatushinda sisi wanunuzi wa ndani. Kwa hiyo la kwanza, katika namna ya kuondoa kilio cha mkulima, lazima hii bei, watu wa bodi mkaiangalie hii bei iwe na manufaa, iwe na tija kwa mkulima yule wa mwisho. Lakini jambo lingine, pamoja na kulima na shughuli zote tunazozifanya, lakini kama hatujajipanga vizuri kutangaza bidhaa zetu, kufanya branding nzuri ya bidhaa zetu, tukaziuza kitaifa na kimataifa, manake bado tutaendelea kulia na soko la ndani. Kwa hiyo kitu cha msingi, tukilima, tukifanya packaging nzuri. Umeona package kama hii ni nzuri kwa kweli, inavutia. Lakini hii tunaitakiwa kuibrandi, kuitangaza, Watanzania wajue kwamba kahawa bora inapatikana sehemu fulani, na nje ya nchi wajue ukitaka kahawa bora inapatikana Mara. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutangaza, wa kufanya branding nzuri, na ikiwezekana tutengeneze documentary mbalimbali. Wenzetu wa TV za ndani wako tayari kwa ajili ya kutangaza hizi bidhaa tulizokuwa nazo, lakini hata TV za nje sasa hivi watu wanafanya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Je, sisi tuna mkakati gani maalum wa kutangaza na kubrandi hii product zetu za ndani? Kwa hiyo lazima tuwe na mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba tunatangaza, tuna brandi na tunauza ipasavyo, tena nje ya nchi.